Jina naitwa Samuel Mwaikenda, ni afisa michezo wa manispaa Singida, lakini kwa upande wa shirikisho kwa maana SHIMISEMITA, mimi ni mjumbe wa kanda ya kati nikiwakilisha mikoa ya Manyara, Singida pamoja na Dodoma. Kwa ujumla SHIMISEMITA ni mashindano ambayo yanashirikisha halmashauri zote ambazo ziko chini ya serikali za mitaa TAMISEMI, na ni mashindano ambayo kwa kipindi kirefu sana yalikuwa hayajafanyika, lakini kwa mara ya kwanza baada ya miaka 8 nyuma yalirudi mwaka jana yakafanyika, na yalifanyika Morogoro manispaa, lakini kwa mwaka huu pia yalirudi, lakini wakati anarudi yalirudi baada ya uchaguzi mkuu kufanyika ambao ulifanyika mwezi wa 10, ulikuwa mpata viongozi wapya. Kwa viongozi wapya waliokuwa wameingia waliweza ku coordinate ya mashindano kuhakikisha yanafanyika, na yamefanyika Dodoma jiji, na yalianza kufanyika kuanzia tarehe 18 mwezi wa 10 na yakamalizika tarehe 30 mwezi wa 10. Na ni mashindano ambayo ukiangalia yalifana kwa sababu ukiangalia mwaka jana kwa maana yalikofanyika Morogoro manispaa, ni jumla halmashauri 40 ndio zilikuwa zimeshiriki mashindano. Lakini kwa mwaka huu hamasa ilikuwa ni kubwa zaidi. Ilikuwa muda mfupi, lakini hamasa pia ilikuwa ni kubwa. Halmashauri zilitoka 40 mpaka kufika 70. Kwa hiyo utaona bado kulikuwa kuna ongezeko halmashauri karibu 30 ambazo zilikuwa zimehamasika. Na tunaangalia kama shirikisho kuendelea kuhamasisha kwa sababu lengo tufike zile halmashauri 184. Kwa hiyo tunaamini kwa mwaka unaofuata zinaweza kafika 100 na kuendelea. Kuzipata zote itakuwa ni ngumu, lakini tunaamini kama kadri tunavyokwenda na kuhamasisha mpaka inapoisha miaka 4 halmashauri zote zitakuwa zimeweza kuweza kushiriki ya mashindano ya SHIMISEMITA, kwa sababu ni mashindano ambayo ni muhimu sana kwa watumishi kwa maana ya kuongeza mahusiano, lakini pia kuweza kuongeza ufanisi wa kazini, lakini pia ni chanzo cha mapato pia kwa wachezaji au kwa zile timu ambazo zinajiandaa, kwamba inakuwa ni sehemu pia ya wao kuweza kupata fedha, lakini pia kuweza kupata mapumziko mafupi ambayo yanakuwa ni karibu ya wiki 2. Kwa hiyo sisi tunavyoona kama shirikisho, tunaona bado tuna kazi kubwa sana kuendelea kuhamasisha, kuhakikisha kwamba halmashauri nyingi zinajitokeza, lakini ikiwa ni kushirikiana na viongozi wa TAMISEMI ambao juzi wakati tunafunga mashindano alikuwepo naibu katibu mkuu anayeshughulikia mambo ya elimu, ndugu Msonde, ambaye yeye pia aliweza kutoa maelekezo kwamba wakurugenzi waweze kutenga bajeti, kwa sababu changamoto tunaiona ni halmashauri nyingi hazijatenga bajeti kwa ajili ya mashindano. Kwa alihamasisha kwamba aliweza kutoa maelekezo kwamba wakurugenzi watenge bajeti kwa ajili ya mashindano ya SHIMISEMITA, na tunaamini mwezi wa 12 tunaenda kwenye issue za bajeti. Kwa hiyo sisi kama shirikisho pia tutakuwa ni sehemu ya kukumbusha maafisa michezo ambao tunasema na wenyewe ni budgeting officers, wataingia kwa ajili ya kupanga bajeti. Wasisahau kuweka bajeti za SHIMISEMITA ili tunapoenda kwenye mashindano iwe ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wanapata zile fedha kwa ajili ya mashindano, kwa sababu wengi walalamika walikosa vifungu vya malipo hayo. Na mwakani tunaenda kwenye serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa pia naibu katibu mkuu alisema kwamba iwe ni sehemu ya kuelimisha au sehemu ya kuwahamasisha wanajamii waweze kujua kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mashindano tutafanya mapema, lakini itakuwa pia ni sehemu ya kuhamasisha uchaguzi. Lakini tukija kwa upande wa ushiriki wa manispaa ya Singida ambayo mimi licha kuwa mjumbe, lakini pia ni sehemu ya halmashauri ambayo mimi natoka halmashauri ya manispaa ya Singida ambayo iliweza kushiriki haya mashindano, na manispaa tuliweza kushiriki karibu michezo yote, ambayo michezo ambayo ilikuwa inashirikishwa kwenye SHIMISEMITA ilikuwa ni mpira wa miguu ambao ilikuwa ni kwa wanaume peke yao, lakini ilikuwa ni handball kwa wanaume na wanawake, ilikuwa ni volleyball wanaume na wanawake, lakini tulikuwa tuna bao, draft na karata pamoja na darts, pool tables. Yote hii michezo ilikuwa inahusisha wake pamoja na me. Kwa sisi tuliweza kushiriki yote, na kwa upande mmoja mwingine tulifanya vizuri, lakini ukija kama handball tulishia robo finali, kuna baadhi ya michezo tulishia kwenye makundi, lakini ikiwa bahati nzuri zaidi mchezo wa bao tuliweza kufanikiwa kuvuka hatua zote mpaka kufika hatua finali na hatimaye kuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kama manispaa Singida tumekuwa na pia na sisi tuna changamoto muda mrefu hatujashiriki mashindano. Kwa hiyo tunachokiamini ni kwamba sisi imekuwa ni sehemu ya kujifunza, na mwakani tutajipanga tuweze kufanya Vizuri zaidi, tuweze kubeba vikombe, maana kuna vikombe mama kwa mfano vya soka au zile ball games zote tuweze kupambana, tuweze kubeba, kwa sababu wachezaji pia wameona wapi pa kurekebisha, viongozi wa klabu wameona pia wapi wanatakiwa wajipange. Kwa hiyo naamini kabisa tutajipanga vizuri, mwaka unaofuata tutafanya vizuri zaidi kwenye michezo mingine, inawezekana tukaleta vikombe vingi, kwa sababu mashindano yaliyoisha bingwa alikuwa ni Dodoma ambaye alibeba vikombe karibu vitano. Ukipiga vitano hapo ni michezo karibu ball games zote zile aliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini hata manispaa imekuwa ni sehemu ya kujifunza, manispaa Singida imekuwa ni sehemu ya kujifunza. Tutafanya vizuri ili kuweza kuhakikisha na sisi tunaweka historia nzuri, lakini pia kutokumwangusha mwenyekiti wa shirikisho ambaye pia ndo mkurugenzi wa manispaa. Tunaamini naye anatamani vikombe vingi vije kwake. Kwa hiyo tutajipanga kwa kiwango kikubwa sana.